Hello. Yeah, allow me to say hi for you and a very, very good, big good afternoon for everyone there. I hope that your afternoon is good. I too nashukuru Mungu kwa sababu amenijalia na kunipa uhai, na kama kuna kitu kizuri kwa hii dunia ni kuwa hai. Maandiko inatuambia kwamba afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Umejua umbwa yenye iko hai, umbwa ni chombo ambacho ni hakina nguvu sana kama simba, lakini kimepewa value kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Anasema heri umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Simba ni mnyama iliyo na nguvu. Simba ni mnyama ambao hakaribiwi na mwanadamu au mnyama yoyote bila yeye kupeana ruhusa. So lazima utake ruhusa yake ndiposa uingie kwake, ama pengine mpigane vita na umshinde. So umbwa ni kitu ambacho hata mwanadamu anapitana naye, but the word say ya kwamba heri umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. So ukiona Mungu amekuweka hai, kuna sababu yake ya kuweka uhai. Doesn't matter what are you going through, doesn't matter what people are saying, doesn't matter what is in their mind, lakini kilicho kikubwa ni ya kwamba Mungu amekutia uhai. Mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis, karibu sana ukiwa mahali hapo, please hauja subscribe, chukua muda wako dakika kama moja tu au mbili, subscribe to our YouTube channel. Nitashukuru sana kwa nafasi na fursa nzuri ambao umenipa. Mungu akubariki. Nasema tena Mungu akubariki na akutende mema. Hizi baraka zinapokuja zikufikie moja kwa moja. Umejua kinachokusaidia wakati ambapo umesubscribe, umefinya alama ya kengele pale, wakati tuna upload video inakujia moja kwa moja. Unapokea habari ambazo tumezipokea, wewe ndio unakuwa kwanza kuzipokea habari ambazo tumeziweka mahali pale. So karibu sana, Mungu akutende mema. Kwa tu dakika yako moja, subscribe to YouTube channel, finya alama ya kengele pale, like and share for each others ambao pia wanaweza kuwa wanafurahia habari hizi. Anaamini Mungu wa mbinguni atatuunganisha kwa kimoja na kuleta baraka zake katika maisha yetu. Hakuna kisichowezekana, yote inawezekana. Wakati ambapo ninapoongea kuhusu hakuna kisichowezekana, kile ambacho nataka tuongelee siku ya leo is that fear not. Usihofu, usiogope. There is some couple of things ambazo huwa zinafanyika in the life, inafanya nitembee kama ninaenda na hofu, woga woga. Why these things happening to me? Lakini is not your end. Fear not, usiogope. Manake there is a time for everything, a season for everything. Wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kukosa, wakati wa kupata, wakati wa kuomboleza, wakati wa kufurahia. So kuna wakati wa kila jambo. So shukuru Mungu tu na uishi katika maombi, maombi, sala. Wakati ambapo unapoomba na kusala, una overcome that anger ambayo pengine imekuzunguka, ambayo pengine unaona kana kwamba hautai overcome. By the grace of God unai overcome through the prayer. Kuna vitu zingine huwezi kuona physically, lakini already huwa zinafanyika spiritually. So wakati ambapo uko katika maombi, unaweka maombi yako nzuri, unaamini Mwenyezi Mungu, unatoa shukrani zako, sadaka zako, matoleo zako ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu, Bwana naye atakubariki na kupigania katika yale ambayo hauwezi kujipigania. Kuna mambo ambayo hatuwezi kujipigania, mtu hawezi kujipigania yeye binafsi, lakini Mungu ako na nguvu na uwezo ya kukupigania. So muamini, mtegemee, nawe utapata mafanikio na msaada kubwa katika maisha yako. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yeremia 33, Yeremia 33 mstari wake ni wa 16. Wacha tuanzie 14. Andiko inatuambia hivi: siku zinakuja, asema Bwana, wakati nitakapotimiza ahadi yangu ya rehema niliyoifanya kwa nyumba ya Israeli na kwa nyumba ya Yuda. Siku zinakuja, the time is coming. Ndio maana nimeongea kuhusu time, a season for everything.
So wakati ambapo anaongea hapo anasema siku zinakuja ambapo nitaitimizia nyumba ya Israeli na Yuda ahadi yangu. Umejua, wakati ambapo Mungu anapoangalia sisi kama wanadamu, anatazama vizuri sana, anaona kuna kitu ambacho tumepungukiwa, anaona kuna kitu ambacho tunapaswa kutendewa, anaona kuna vitu ambacho hatuwezi tukatekeleza sisi wenyewe bila yeye kuwepo. 15 inatuambia, katika siku hizo na wakati huo nitafanya tawi la haki lichimbuke kutoka ukoo wa Daudi, naye atafanya lile lililo haki na sawa katika nchi. Naye atafanya lile lililo sawa na haki katika nyumba ya Israeli. So hii nyumba ya Israel inaenda kupata neema na baraka mara nyingine, ijapokuwa imepungukiwa. Na kinacholeta upungufu katika maisha ya mwanadamu, pengine uko mahali hapo unaweza uliza nini ambacho kinaleta upungufu, nini ambacho kinaleta wema itoweke, nini ambacho kinafanya amani itoweke, magonjwa yaje au mabaya. Ni kuenda au kukaa mbali na Mungu. Wakati ambapo umejiseparate na Mungu, naye Mungu anajiseparate na wewe. Lakini ukimkaribia Mungu na utafute uso wake kwa bidii, naye atajiseparate na wewe, atakukaribia na akusaidie kwa bidii. Kama utafuata njia zake, ufanye vile ambavyo anavyokuambia, vile anavyotaka, na uendelee kumtumikia, hakuna mabaya ambayo yatakuja kwako. Na kama yatakuja, basi pengine yawe tu ya temptation ama majaribio ya Mungu kutaka kuelewa. Umejua kuna wakati ambapo pia Mungu hutaka kuelewa mtu. Mungu hutaka kufahamu mtu. Je, huyu mtu ananipenda na upendo wake iko vipi? Ananipenda kwa sababu nafanya hii, ananipenda kwa sababu nafanya hii. Nikitoa hii anaweza kuwa na mimi namna gani? So kuna kile ambacho kinaweza kuja na ikuwe kwa sababu ya temptation. Mungu anataka kujaribu, aone imani yako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako, aseme kweli huyu mtu alikuwa wangu. Naangalia kama kitabu, kama mtu mmoja anaitwa Job, na maisha yake kuna vitu ambavyo vilitendeka mahali pale, lakini si kwamba alitenda dhambi, but Mungu ndiye aliruhusu Saitani kuondoka na kuenda katika maisha ya Job ili amjaribu, aone utiifu wake, aone uaminifu wake, aone jinsi ambavyo kama Job anamtumikia kweli. So kuna vitu vinaweza kutendeka katika maisha, lakini sio kwa sababu ya chuki ya Mungu, bali ni kwa sababu ya kipimo au vipimo vya Mungu. Anataka akupime, akuone, akuunderstand, na baadaye anaweza kukurejeshea utukufu, anaweza akakubariki mara nyingine kubwa, anaweza akakupigania vita ambao hukujua kana kwamba unaweza piganiwa, mpaka we mwenyewe ujiulize, how I overcome? Nime overcome aje? How am I overcoming this? Hii nimeshinda aje? Na nilipita hapo aje? Kwa sababu wakati ambapo uko ndani unashindwa hata we mwenyewe. Je, hii inaenda ku overcome namna gani? Hii itakuwa vipi? Nitaishinda kweli? Hata ukiambiwa utashinda, unakuwa na tashwishi, unakuwa na wasiwasi, kwa sababu mambo ile ambao unaopitia haujai experience, haujaizoea, bali imekuja kigeni. But Mungu huwa anajua jinsi ambavyo atakavyoitoa, lakini wewe haujui. So unapoambiwa kwamba uta overcome, unapoambiwa kwamba utapita, unashindwa utapita namna gani? So jua kwamba Mungu yuko pamoja nawe na atakusaidia. If anything happen, chochote ambacho huwa kinatendeka, let it happen, wacha itendeke. Na inapotendeka, inatendeka ili jina la Mungu litukuzwe. Lakini sasa wakati ambapo Mungu anapoongea mahali hapa, anasema tawi. Katika tawi, wakati huo tawi la haki litachibuka kutoka kwa ukoo wa Daudi, yule anayesema ukweli. Ukujua kwamba Israel na Yuda, hawa watu sasa, kuna watu wadanganyifu na waongo waliowapoteza katika njia ya haki, wakaanza kufuata vitu ambazo hao ndio wanataka, wakaanza kufanya vitu ambazo hao ndio wanataka, sio vitu ambazo Mungu anataka, bali ni zile ambazo wao ndio wanataka. And something so very well, something so very good ya kufanya ni kufanya kile ambacho Mungu anachotaka na kile kinachompendeza Mungu. Hebu tuangalie 16. Andiko inasema hivi, imenenwa hivi: katika siku hizo Yuda ataokolewa na Yerusalemu ataishi salama. Katika siku hizo Yuda ataokolewa na Yerusalemu ataishi salama. Hili ndilo jina atakaloitwa Bwana haki yetu. Hili ndilo jina atakaloitwa Bwana haki yetu, kumaanisha kwamba amepiganiwa na Mungu, amesaidiwa na Mungu, amesimamishwa na Mungu, ametetewa na Mungu. Kuna vile ambavyo Mungu anaweza kukutetea, jina lake likatukuzwa, ikaonekana hiyo ni uwezo wa Mungu, kwa sababu mahali ulikuwa haungeweza kujitoa wewe mwenyewe, lakini Mungu kakuhurumia, Mungu kakutoa. It is my prayer, my brother, my sister. Mwenyezi Mungu akusaidie na akusimamishe utoke katika hali mbaya, usimame katika hali ya haki, na chochote unachopitia kwa sasa hivi, amini Mungu, nitakuombea, nitakusaidia katika sala na kusimama pamoja nawe, na ninaamini ya kwamba Mungu atakusaidia kwa imani ambayo uko nayo na kwa nguvu ambayo umejitia. Hata kama unapitia chochote unachopitia, maandiko yanatuambia katika siku hizo Yuda ataokolewa. So ataokolewa. Mungu hupenda kuokoa mwanadamu. Mungu hupenda kuhifadhi mwanadamu. Maanake hakuumba dunia ikae tupu, bali aliumba dunia ikae na viumbe vyake na watu wake, wale ambao alipenda, wale ambao aliona kwamba wanafaa. Glory be to God. So wakati ambapo anapofanya uumbezi wake, anapoumba mtu, anaumba huyu mtu ili huyu mtu afanane naye. Hebu tuangalie, kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu sana, katika kitabu cha Isaia 45:17. Isaia 45:17, ili tuweze kuelewa vizuri ni nini ambacho kiko mahali hapo. 45:17 Isaia inatuambia hivi. 45:17 inatuambia hivi: lakini Israel ataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele, kamwe hataaibika wala kutayarika milele yote. Kamwe hataaibika wala kutayarika milele yote. So what word say, lakini Israel ataokolewa, atakombolewa, lakini Israel ataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Sio wokovu ambao ya kwamba tena unaokolewa urudishwe katika shida ambao ulikuwa, urudishwe katika hali ambayo ulikuwa unapitia. Hapo umeshapita, umeshapitia. Ndio maana nakwambia jitie nguvu, ndio maana nakwambia amini Mungu na ujiamini, kwa sababu hayo unaopitia unayapitia kwa leo tu, unayapitia kwa sasa tu, na kuna mipango ambayo Mungu anapanga. Ndio maana amekupatia uhai. No wonder nilikuambia pale tulipokuwa tunaanzisha ya kwamba heri umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. So ukiona Mungu amekupatia uhai, ukiona Mungu amekuhifadhi, ukiona Mungu amekujalia neema ya kwamba kuna vitu ambazo zinatendeka kwako, lakini kuna neema yake iko juu yako, uko na uzima, we endelea mbele kushukuru na uombe ili hiyo muda, hiyo kipindi iweze kupita haraka, kwa sababu itapita, ijapokuwa iwezi pita haraka kwa kiwango chako ambao unataka, lakini kwa kiwango cha Mungu kitapita. Bwana atakuhudumia mara ingine upya, atakushughulikia mara ingine upya, atakupatia neema, atakupa fadhili, atakujalia ushindi katika hali hiyo. Na kile ambacho anachoongea mahali hapa, anasema kwamba kamwe hautaaibika wala kutayarika milele yote. So kuna kile ambacho mtu huwa anaaibika na anatayarika milele yote, lakini hapa amesema kamwe hautaaibika wala kutayarika milele yote.
Unajiuliza au hayo mambo inaweza kutendeka namna gani? Pengine elimu yangu haiko nzuri, haijakomaa sana. Pengine vyeti zangu sio zilipotea. Pengine sina amani katika ndoa. Pengine sijapata mali. Pengine nini? Yaani unapitia hali, magonjwa hii yataweza kukoma vipi? Na imejaribu kwa madaktari huyu, nimeenda India, nimeenda wapi, nimejaribu kuitibu imeshindikana. Itawezekana namna gani? Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote inawezekana. Nani angelijua kama maisha ya Ayubu inaweza kuchenji? Kwa binadamu haikuwezekana. Marafiki zake walimwambia, pengine wewe umetenda Mungu dhambi, kwa sababu kwao haikuwezekana. Walijaribu mpaka kufunga siku 7 7 kila mtu, na walikuwa wako watatu, hizo siku 21 wajaribu kufunga kuombolezea ndugu yao ili huyu mtu apate uhai na uzima tena, lakini haikuwezekana. So kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa binadamu ni vigumu, lakini kwa Mungu yote inawezekana. Amini Mungu na ujiamini. Hata kama unapitia hali ya kuchekwa, kudharauliwa, Mungu atakutumania msaada. Mungu hatakuacha uaibike. Jitie katika sala, katika maombi. Jitie kusimama na Mungu. Fanya kila ambacho Mungu anachotaka. Toa offering zako, sadaka zako mahali penye panatakikana, sadaka ambazo zinakubalika, sadaka ambazo ni nzuri, sadaka za maombi, sadaka kutangaza habari njema za Mwenyezi Mungu, kutoa fedha zako vile ambavyo kunavyofaa. Sio kwa wale ambao wanaenda kula hela zako bure. Hapana, kuna mtu anaweza kusimama pamoja nawe katika maombi, uonange Mungu anatenda. Kuna mapasta wa uongo. Sitataja jina la Mungu mtu, lakini wengine wanakuambia mara panda mbegu, wengine wanakuambia mara sijui oh, tingiza simu, wengine wanakuambia, so there are so very many, akina Ezekiel, akina nani, lakini Mungu anajua wale ambao wanaomtumikia katika haki, na anasema hata kuacha uaibike, hata kuacha ufedhaike, hata kuacha utayarike, lakini atakutenda mema, atakujalia fadhili, mema na utukufu wake litakujia vile ambavyo unavyoomba, vile unavyotaka. Oh, just continue. Go ahead, endelea mbele kuomba Mungu, endelea mbele kutafuta uso wa Mungu. Bwana atakujalia neema, atakumbuka mara ingine, kwa sababu hachangi watu wake milele. Ndio maana amesema mahali hapo, hata aibika wala kutayarika milele, bali atasahau hii shida ambayo ako nayo kwa sasa, hatakuwa anakumbuka tena, hatarudi kuipitia tena. Kweli mapito inakatisha tamaa, lakini hapo hatarudi kupitia tena. So jitie nguvu, manake kila kitu iko na wakati wake. Hebu tuingie katika kitabu cha First Corinthians, wa Korintho wa kwanza 1:30. Wakorintho wa kwanza 1:30, mahali pale ili tuweze kupata kuelewa. Wakorintho wa kwanza 1:30. Maandiko yanatuambia namna hii mahali hapo. Wakorintho wa kwanza 1:30. Na ni vizuri, wacha tumalize na hii kwa sababu ya muda. Tuanzie mstari wa 26. Andiko inasema hivi, ama imenenwa hivi: ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa kwa kipimo cha kibinadamu. Si wengi wenu mliokuwa na hekima, si wengi mliokuwa na ushauri, si wengi mliosaliwa katika jamaa zenye uwezo. So si wengi wetu waliokuwa na hekima, sio wengi wetu waliokuwa na ushauri, sio wengi waliosaliwa katika jamii ambazo siko na uweza, ambazo siko na nguvu ya kutekeleza kila jambo, lakini ni wachache tu ndio walifanya, wachache tu ndio walifaulu katika mambo hiyo. Hebu tusonge mbele. Ehe. So anasema si wengi waliosaliwa katika wenye uwezo. 27 inatuambia 1 Corinthians 1 Chapter 27 nasema, lakini Mungu alivichagua vitu vipumbafu vya ulimwengu ili aviaibishe vyenye hekima. Mungu alivichagua vitu vipumbafu vya ulimwengu ili aviaibishe vile vyenye nguvu. Vitu vipumbafu. Wakati ambapo anapoongea, lakini Mungu alivichagua vitu vipumbafu vya ulimwengu ili aviaibishe vyenye hekima. Wale ambao wajui, wale ambao hawana ufahamu, hao ndio watu ambao Mungu alichagua vitu vipumbafu ili aviaibishe vyenye hekima. So that why I tell you, you better do not ask yourself a lot of questions. You better do not talk anymore, because Mungu anajua the situation, hali ambayo uko ndani, na anasema sitakuacha uaibike siku zote ama milele, bali ninakuletea wokovu, ninakuletea ukombozi, niko pamoja nawe. I tell you the truth, hakika Mungu ni mwema na hakuna kisichowezekana kwake, yote inawezekana kwake. Ndio maana amesema niite na mimi nitakuitika. Not everybody, bali wale wale tu wanaomtii, wanaomtafuta, wanaomwamini, wanaomngojea, wanaoomba. Niite na mimi nitakuitikia. Ukimuita Bwana atakuitikia, hatakuacha katika hali hiyo. Nenda, inaweza kuonekana kana kwamba Mungu amenyamaza wakati mwingine, inaweza kuonekana kana kwamba Mungu hajaongea wakati mwingine. Katika situation na hali unaopitia, unaweza ona kana kwamba Mungu amenyamaza ama ongei, lakini kila kitu iko na wakati wake. Mungu hajanyamaza, Mungu atatenda kwa wakati wake. Mungu atakutoa katika hali na situation hiyo unaopitia. Hakika itakuwa kama tu mtu aliyekuwa anaota ndoto. So continue waiting God, continue pray, continue believing, because hali ni ngumu ndio, lakini huwezi jitoa, but Mungu atakutoa. Ndio maana anasema alivichagua vile vyenye upumbavu vya ulimwengu ili aviaibishe vyenye hekima. Alivichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili aviaibishe vyenye nguvu, aviaibishe vile vyenye nguvu. Vitu dhaifu. Pengine unajiangalia unasema kwamba hapa niko na udhaifu. Alivichagua vitu dhaifu ili aviaibishe vile vyenye nguvu. So fear not, my brother, God is with you. Fear not, God will help you. Fear not in that situation. Pengine biashara inakusumbua, imerudi chini, imeenda chini. Nitafute katika njia ya maombi. We will stand together, we will pray together, we will give God offering and thanksgiving and our tithe. Mungu atakubali matoleo yetu na zaka zetu na kutupatia baraka zake. Hakika utaona mabadiliko in your business, in your family, in your marriage, in whatever that you are doing, you will see a big change. Chana na wale wanaokudanganya ya kwamba nunua hii maji, ya kwamba chukua hii kifagio, mara tingisa simu, mara fanya hii. Leave those alone. Wachana na hao watu. Hao watu hakuna kile ambacho watakusaidia nayo. Yule anayeenda kukusaidia ni Mungu tu. Niko mahali hapa, Apostle, kuhani wa ukweli, ninaongea ukweli, ninafundisha ukweli na bado niko na unabii. So mimi ni nabii, na chochote ambacho unachokipitia baada ya kukutana nami, tutaomba pamoja, nitakueleza nini ambacho kinachokusumbua, kinachokukula. Tutajua jinsi ambavyo tutauliza Mungu vile tunaenda kuitatua. Hakika Mungu atakupatia jawabu, atatupatia mwelekeo jinsi utakavyoweza kuiotoa na itatoka. Utapata msaada kubwa, utapata faraja kubwa kwa mtumishi wa Mungu wa ukweli niliyoko mahali hapa. Sijaleta habari njema tu, nimeitwa na Mungu, na kama Mungu ameniita, ameniita ili nije nilete ukombozi, nilete ukweli, nifundishe habari zake, nitete na watu wake, naye atete pamoja Nawe kupitia kuhani wake. So believe in God. God is faithful. Hakuna kisichowezekana. Just continue, be patient, wait, pray, trust in God and all other things zinazobaki mwache Mungu atashughulikia. Ndio maana anasema vitu vidhaifu vya ulimwengu ili aviaibishe vile vyenye nguvu, aibishe vile vyenye vinaonekana ziko na nguvu, ziko na uweza. Alivichagua vitu vya chini na vinavyodharauliwa vya dunia hii, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko, aviaibishe vile vilivyoko, vile ambavyo viko chini. Hiyo ni 28. Alivichagua vitu vya chini na vinavyodharauliwa. So hata kama unadharauliwa, hata kama unaonewa, whatever that you are going through, the word is talk about it. Neno inapitia inaongea kuhusu hiyo, na ndio maana nimekuambia continue trusting, continue believing God. God is faithful. Hakuna kisichowezekana kwa binadamu, haiwezekani, bali kwa Mungu inawezekana. Mstari wa 29, ili mtu yeyote asijisifu mbele zake, bali kwa yeye ninyi mpate kuwa katika Kristo Yesu aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu, yaani haki na utakatifu na ukombozi. Kwa yeye tuweze kupata hekima, kwa yeye tuweze kupata kile ambacho haki, kwa yeye tuweze kupata utakatifu na ukombozi. Continue believe, trust. Mungu sio mwanadamu aseme uongo, akiongea ameongea, na kwake yeye tutapata neema, faraja na amani tele. Wacha tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunakuinua na tunakuhimidi. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Kumbuka mtoto wako whatever that is going through, mjalie neema, utukufu na ushindi ya kuovercome that situation. Utukufu wako ikaondoe hiyo fear na aweze kupata ushindi katika hiyo ambayo anayopitia. Katika jina safi la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Mungu akutende mema, akushughulikie na akupiganie. Sina la ziada ya kuongezea. Ukiwa mahali hapo uko na shukrani zako, saka zako, sadaka zako, utatoa kupitia hiyo namba 0716559199. Basi hakuna vitu ambao inashindikana kama Mungu amesimama pamoja nawe, na uwezi ukashinda bila kutoa shukrani, dhabihu na saka zako. Ukitaka kujuana na Mungu lazima ufanye hizo kazi zote. If you do not subscribe, please subscribe to our YouTube channel, like, comment and share. Bwana akubariki na kutende mema. Sina mengi ya kuongezea. Fadhili na faraja za Bwana ziwe pamoja nawe in whatever that you are going through. Shalom and shalom. Bye bye. God bless you. See you later.